Unavyokuwa upo serious kabisa na mshipa wa imani, unakusimama unasema nataka bwana mwenye magari. Wewe ni fundi? Wewe na nini? Wewe ni traffic? Wewe ni TRA, labda unakata bima za magari za nini nini, mambo ya magari. Au wewe ni fundi wa AC kwenye gari?
God have mercy upon
Aya basi tuseme wewe sio fundi wa AC. Wewe ni fundi wa matairi kwenye gari. Unashughulika na mambo ya engine. Uko serious kabisa ndio unataka bwana mwenye gari. Unajua kama vile mchawi. Mchawi nini?
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Sabato Peter. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kule mjini TikTok. Kama umepata nafasi ya kuingia, basi utakuta video zake nyingi nyingi sana ambazo zipo kule. Ni kijana ambaye anafanya vitu fulani hivi kama maigizo, vichekesho, anaiga sounds za watu, lakini pia tumepata nafasi ya kuona vituko vituko vingi huaga anavifanya. Kama umepata nafasi ya kuona, kuna video moja tuliwahi kumuona akiwa yeye na Chief Goodlive, kama tunakumbuka pia. Tuko naye hapa Sabato na tutapiga naye story, tutamfahamu Sabato ni nani, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia tutafahamu vingi sana kutoka kwa Sabato. Nakumbuka kuna comment ambazo nilipata kuzisoma kwenye moja ya video ambayo niliiona, watu wakaniambia wewe naye ushaanza kuwa na ni Freemason sasa hivi kutokana tu na ukaribu wake yeye na Chief Goodlive. Kwa niko naye hapa tutazungumza. Mimi naitwa Line na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Sabato, mambo vipi?
Kama kawa sister.
Mzima?
Unyama.
Mnyama ni mwingi. It's my first time kukutana na wewe. Nilikuwa naangalia vitu vyako nikawa natamani kumfahamu Sabato ni nani. Tupate ka story kadogo tu kafupi ka Sabato. Sabato ni nani? Ni mwenyeji wa wapi? Elimu yake, miaka yake, kidogo tu.
Sabato ni Sabato kwanza, Sabato ni Peter.
Kwa nini Sabato ni Peter? Tunajua Sabato Peter. Sabato ni Peter how? Kwamba Peter ni Sabato ni anaitwa Peter ama Sabato ni upi?
Sabato ndio Peter huyo huyo.
Okay.
Yote majina yangu.
Okay.
Sabato Peter. Alafu lipo la babangu Mwita.
Okay.
Yes. Kwa mimi na majina mawili. Sabato na Peter ni ya kwangu yote, alafu Mwita ndio la baba.
Okay.
Ya mimi ni mwenyeji wa Mwanza, maeneo fulani ya Bugarika. Elimu yangu nimeishia form 4, nimemaliza mwaka juzi form 4. Yes.
Sabato anatuambia yeye ni mwenyeji wa Mwanza, anaitwa Sabato Peter. Lakini mi sidhani kama majina yameungana. Hii Sabato Peter. Kuna ile la darasani kabisa, tukiachana na ile ambayo tunaliona TikTok. Kuna ile la darasani kabisa ni Peter ama ni Sabato?
Na darasani Sabato.
Okay.
Yaani sijui nikuelezeje ili uweze kunielewa. Yaani mimi nahisi nikikuelezea utanielewa.
Nielezee nipate kuelewa, nothing else.
Mimi ni Sabato na mimi ni Peter.
Kwa maana yao majina yako mawili yameungana. Even darasani kulikuwa kuna Sabato Peter. That is what you mean. Ama unamaanisha nini?
Yaani mimi nilivyozaliwa pap nikapewa jina la Peter.
Okay.
Unasikia?
Ulipozaliwa.
Nilivyozaliwa. Ila nilivyokuja kubatizwa nikapewa jina la Sabato.
Sawa sawa.
Umeona, kwa sababu mimi ni Msabato.
Sasa hapo ndo nimeelewa. Kwa maana Sabato alikuwa anataka kutuchanganyia mambo. Alikuwa anataka kutuvuruga. Sasa nikuta mimi kuvurugika mapema mapema siwezi. Ni ngumu sana kunivuruga mapema mapema. Huwezi kunivuruga asubuhi.
Umevurugika.
Huwezi kunivuruga asubuhi.
Uko sawa.
Maana nikaa nakuuliza mara mbili mbili. That means jina la kwanza kupatiwa ilikuwa ni Peter. Na ndio jina ambalo pengine hata darasani lilikuwa likitumika hilo. Okay, baada ya kubatizwa ukapewa Sabato. Kwa nini walikupa Sabato? Kuna sababu ndani yake.
Cha kwanza mimi kwa historia mamangu aliwahi kunihadisia. Amejifungua watoto wengi sana, lakini wote wakawa kidogo wanafariki. Sasa baada ya hapo akaja kupatikana Sabato. Alafu mimi nimezaliwa. Baada ya hapo mamangu akawa asali. Alikuwa aendagi kanisani. Sasa alipokuja kuambiwa kwamba Sabato anatakiwa, mama Sabato alikuwa anaitwa Dorka. Dorka, njoo kanisani, watoto wako utapoteza watoto hadi lini? Alivyoingia kanisani. Kwanza story inaanza mimi nilivyozaliwa kwanza. Nilivyozaliwa kwanza inasemekana nilikufa kwanza. Nilikufa kidogo. Sio kuchanganyia, yani nilizima. Kifupi nilizima. Baada ya watu kuniombea, wachungaji ili kuniombea pale, ndio nikarudisha fahamu zangu. Nilivyorudi pale, ikabidi sasa nipewe Sabato. Ilikuwa ni Jumamosi hiyo. Nikapewa Sabato.
Hii story ya wewe kufa uliipata vipi? Pata vipi kwanza?
Mamangu aliniambia.
Aliniambia wewe ulizima kabisa. Nilikuwa nishakata tamaa, wewe umeisha. Lakini wachungaji wakanipa matumaini, wakasema kwamba huyu tunamuombea, huyu anapona huyu. Niamini mimi. Kwa hiyo nilivyopona pale ndio nikabandika, kwa sababu ni Jumamosi, alafu mtoto yuko hapa bado hai, ngoja tumpe Sabato. Ikawa ndio hivyo.
Akakupeleka mazima sasa.
Mazima nikawa msabato. Shwa! Moja kwa moja.
Ni kubwa mno, nitamani niifahamu hii story. Nabii mkubwa yuko hai bado?
Yuko hai mamangu Masabato, yuko hai kabisa. Namshukuru Mungu, yuko hai mamangu.
Faza yuko hai.
Jana mzee yuko hai, sema kidogo. Sio mambo ya kifamilia. Hayuko karibu na maza nini hivyo.
Mimi natamani kufahamu miaka ya Sabato. Sasa Sabato ana miaka mingapi?
I have big number of miaka. Na miaka mingi.
Sijui. Miaka mingi mingapi? Jamani, mimi huwaga nasemaga ukweli, sitakagi kuficha watu. Unajua sisi ambao tuko kwenye industry huwa tuna ile tabia ya kujirudisha nyuma miaka, hasa watoto wa kike. Watoto wa kike huwaga tutakagi kutaja miaka yetu halisi, kutokana na wengi wetu huwa tunaonekana kama tunazeeka hivi, lakini in reality hata kama ukirudisha miaka nyuma wewe unazeeka tu. Si unaelewa? Maana tunataka tufahamu miaka halisi ya Sabato. Sabato ana miaka mingapi?
Piga kuanzia 2003 mpaka leo. Ni miaka mingapi?
Tunaona kama kwenye 21 hivi.
Maana hivyo mkubwa. Wewe mwenyewe.
Sabato anatuambia yeye ni mkubwa. Hamna shida, tubaki humo kwenye ukubwa Sabato. Tusifike mbali. Miaka 21 tubaki humo kwenye ukubwa. Tusiende tu mbali tukaanza kusema oh jamani ameanza kunisimanga. Mimi sitaki kumsimanga. Sabato ana miaka 21, tukalili. Huu ni mwaka 2024, Sabato akatuambia ana miaka 21. Asije baadaye akarudisha tena miaka kwa sababu ya kutokana na kimwili chake kinavyomuonyesha ni mdogo mdogo, akaendelea kubaki kwenye miaka 21. Tunawajua hao.
Lolote linaweza likatokea. Sasa kwa mfano unatakiwa kupanda ndege na wenye miaka 18. Kwa nini sirudishe miaka yangu nyuma? Narudisha. Yaani kwamba unatakiwa kupanda ndege bure kwenda Dubai ni wenye miaka 18. Mimi mtu atanikataa
Kwa unajirudisha nyuma.
mapema.
Sawa, mimi sitaki kuingilia sana kwenye swala lako kwa sababu that's you. Siwezi kukuchange wala kukubadilisha, wenyewe nasema. Tuzungumzie hili swala la Sabato kuingia rasmi kwenye mitandao ya kijamii. Aliingia rasmi lini na kipi kilimfanya ama kilimpelekea Sabato akaingia kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi mitandao ya kijamii tuongelee sana hasa hasa TikTok. Mimi nimeanza kutumia TikTok nikiwa form ngapi? Hiyo naangalia tu video, sina account. Nilikuwa form 2. Kwa naangalia sana. Mtu ambaye nilikuwa napenda kumwangalia kwa sababu hata mamangu alikuwa anapenda sana kumwangalia, Shafi. Zile content zake zile za maswala anachana sana maneno madaftari. Alikuwa Mwanza nakumbuka hicho kipindi, hajaja bado. Alikuwa bado Mwanza. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuangalia yule. Sasa baada ya hapo, hapo katikati nimefungua akaunti nyingi. Nimejiita majina mengi ya ajabu. Sabrisha, sijui nani nani, yani nimejiita majina mengi. Lakini rasmi ambapo nimekuja kusema mimi ngoja niwe serious na hichi kitu. Nilivyomaliza form 4 mwaka juzi ndo nikawa serious. Nimefungua akaunti nyingi sana. Watu ni shahidi wanaoniangalia, nimefungiwa akaunti nyingi. Akaunti ya 7 sasa hivi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nimefungua hapo ndo nikaanza kuwa serious sasa. Nikiwa Mwanza hivyo. Kwa serious nilivyomaliza tu shule form 4 pale. Kwa sababu sina issue, kabidi niwe serious. Nikiwa dukani pale kwa Maza, nimekaa, nimeiba sana hela za Masabato kuweka bando. Naweka, najiposti hivyo yani. Yes.
Na kilichokuvutia rasmi kusema mimi sasa hivi nataka niingie huku kwenye huu mtandao kwa sababu naona kuna baadhi ya watu wanapata kitu. Hebu na mimi niingie huku niwekeze, pengine kuna kitu nitakipata. Ilikuwa ni nini? Huyo Shafi kumuona ama kulikuwa kuna kingine pia?
Cha kwanza, ndoto zangu cha kwanza sio kuja kuwa mchekeshaji. Nilikuwa nataka niwe mchungaji. Zamani kipindi nakuwa, nilisema hapa ni takiwa nije niwe mchungaji hapa. Lakini nilivyoenda pale shuleni nilikuwa unajua kuna ile wanafunzi ukikaa nao ukiongea kitu wanacheka. Wanafurahi. Wewe Sabato wetu mchekeshaji wewe, mbona unaweza? Yani nikiwa nikiongea watu wanafurahi, wanacheka. Nikasema kumbe naweza eh. Basi sawa. Mbona Shafi anaua hivi? Hebu ngoja mimi nianze. Nianze vya kwangu.
Inakuwaje huyu wa Mwanza mwenzangu anaweza, mimi nishindwe?
Ndio hapo mimi nashindwaje?
Mwanzo nilikuwa najua tu watu wanajiposti tu, nilikuwa sijui kama kuna mambo, sijui kuna matangazo, sijui kuna nini. Nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa sema ngoja tu niende tu hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na fly tu ile kwamba kujiposti, watu wanaangalia. Watu wanafly, kumbe watu wanacheka kwenye comment. Kwa hivyo, kwa mimi niliingia, sijui naenda kupata nini, ila niliingia tu kwa ajili ya kujifurahisha hivyo. Yes.
Sasa kwa maana hapo ndo ulipoanza safari rasmi sasa.
Ni rasmi, nasema ngoja niendelee tu.
Mindset yako ikawa nasema mimi naingia kwa ajili ya kujifurahisha na sio kufanya kazi.
Kujifurahisha tu, sio kufanya kazi. Sijui kama kuna matangazo. Sasa baadaye hapo nikaja, kumbe kuna watu wanapata matangazo. Kumbe kuna watu wanapiga hela. Kwa hiyo mimi nimeingia sijui, yani nimeingia tu kujifurahisha.
Mbali na hii karma ambayo uko nayo ya uchekeshaji, kuna kipi ambacho Sabato alikuwa anatamani kujihusisha nacho kukifanya kabla hajaingia huku, tukitoa huu uchungaji ambao ulisema kabla ya kuingia huku? Unajua ukimaliza ile form 4 mzazi anatamani sasa, mwanangu msoma hata chuo, nenda hata huku, ili mradi tu upate kitu fulani ambacho kitaendelea kukushikiza siku mbili tatu kwenye maisha yako.
Mamangu alikuwa ananiambia kwamba nijifunze hata cherehani, niwe fundi nguo. Hicho sasa mimi nikaona kumbe kweli kuwa fundi cherehani. Ashawahi kunilipia nikaenda kujifunza hadi cherehani. Ila nimepiga pale cherehani nikaona mbona kama sielewi. Afu mbona kama vile mimi huko napoteza muda. Kwa hiyo ningefeli huko ningekuwa fundi cherehani.
Ungefeli wapi sasa?
Ningefeli hata huku kwenye sanaa, kwenye nini, kwenye uchungaji, ningekuja kukushonea nguo. Hiyo baibui sijui nini. Abaya ningekushonea.
Kwa maana tungekukosa huku tungekupata huku.
Ningenipata huko.
Sawa, na hizi ndoto za wewe kuwa mchungaji ziliishiaga wapi?
Ziliishia shuleni. Baada ya unajua marafiki ndio wanabadilisha. Baada ya kuna mwanangu wewe mwanangu uchekeshaji unaweza sana. Unaona unavyotuchekesha hivi? Sasa unavyotuchekesha hivi, kawachekeshe mtandaoni. Hivyo yani.
Sawa.
Kwa nikasema ngoja niingie huko rasmi.
Rasmi.
Kwa uchungaji kaambia Mungu
Nisamehe tu.
nisamee kwa hichi kitendo nachoenda kukifanya. Maana ni cha hovyo. Kuamka asubuhi kwa ajili ya kuwachekesha wanadamu wenye stress. Ngoja niaje. Kwa hivyo hata nikamwambia Mungu nisamee.
Kwa maana ukaona ukamuomba na kabisa na Mungu.
Najua nilikuwa na plan. Hadi mamangu alikuwa na fly. Mamangu nataka kuwa mchungaji. Nakuombea. Mama alikuwa na fly sana. Alikuwa na enjoy. Mwanae ana ndoto za kuwa mchungaji.
Sawa. Kwa mara ya kwanza wakati umeingia sasa rasmi huku, bi mkubwa alisemaje? Najua kuna wazazi ambao hawapendi wala hawatamani kuwaona watoto wao wakiingia kwenye hii industry ambayo upo. Wengi wao huwa wanahisi watoto wakiingia huku wanabadilika, wanakuwa na tabia mbovu za ajabu. To your side, mamako alisemaje? Faza, mimi najua hakuna mzazi anayekubali kumtoa kijana wake akiwa hajui huko mjini anaenda kufikia sehemu gani, anaishi kwa nani.
Ni ngumu kwanza mzazi kukubali. Wewe mwanao angefanya hivyo ungekubali mapema? Hakuweza kukubali kirahisi. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana. Nakumbuka kwanza aliniambia, umeingia huko unapata nini? Ikabidi sana nianze kumdanganya. Mama kuna hela. Kuna hela. Nakumbuka nilikuwa namwambia baba mdogo anitumie hela, namwambia baba mdogo nitumie hela kisirisiri. Akinitumia zile hela sasa naenda kumuonesha mama, unaona? Unaona mama, nimetoa hela TikTok. Kipindi hicho ndo live imeingia. Unaona? Unaona ninavyokuwa naingia hapa na tap tap screen? Mama anasema, usinipigie kelele na kutap tap screen kwako huko. Sio hela zile. Kwa hiyo nilikuwa namdanganya sielewi. Gift nilikuwa natumiwa fresh. Sasa sijui namna ya kutoa. Kwa nini kuna baba mdogo anitumie ile hela, ila ananiambia usimwambie mama. Afu naenda kumuonesha. Unaona hela nimetoa kwa mama, anajua kumbe kweli kuna hela.
Kuna hela inaingia.
Ndani nimpoze apoe, lakini hivyo alikuwa sio rahisi kunikubalia. Yes, ilikuwa sio rahisi kwa mzazi, hawezi kukubali. Lakini hivyo akawa anajua kumbe mwanangu anapata hela.
Anapata shilingi 300.
Sasa juzi nikamwambia mama, nilikuwa sitoi hela, ila sasa hivi ndo naanza kupata hela. Nilikuwa sipatagi hela. Nilikuwa namwambia baba mdogo alitumia hela nje nikuoneshe wewe. Anacheka sana, anasema mtoto mjinga. Hivyo.
Mwambie sasa wewe mtoto hujawa na akili timamu bado.
Yaani hivi yani.
Okay.
Kwa nilikuwa namwambia mama, nitumie hela nimuoneshe mama. Kwa mama nikamwambia, unaona nimetoa hela. Unaona tap tap screen huko. Nimetoa hela, anasema kuna hela. Sawa, endelea hivyo.
Sabato kaja Dar es Salaam mwaka gani?
Mwaka jana mwezi wa 6.
Okay. Na wakati unamwambia bi mkubwa mimi naenda Dar, sasa naenda rasmi Dar kwa ajili ya TikTok tu ndio kinachonipeleka Dar, alikubali?
Hakukubali. Ulikuwa ni mzozo kama wa
Okay.
mwezi mzima. Sasa mimi namwambia mimi nataka kutoka. Mama anasema huwezi kutoka, unaenda kwa nani?
Okay.
Unafikia wapi? Si ukae tu hapo ufanyie mambo yako hapa. Mbona mambo yako ya mtandao unafanyia huku huku? Na watu wanakujua pia. Nikasema huku lazima nitoke. Aligoma. Sasa mpaka ikabidi ni kuna mwanangu fulani hivi aliyenipokea da. Na mwanangu huyo ndio ikabidi niongee naye, nikamwambia mwanangu wewe sikia, mimi nakuja Dar ila sijui nafikia wapi. Kwa fanya mpango, ongea na bi mkubwa nini, mwambie mimi nitakuwa na amani, nitafikia sehemu nzuri. Kwa hiyo nikampa bi mama, mama akaongea naye, mwanangu huyu si unajua mimi ndo namtegemea, mimi ndo mtoto wa kiume kwetu. Mimi huyu ndo mwanangu, kwa hiyo kikitokea kitu chochote hivyo atukumbuke na huku. Sawa, yule jamaa akampoza mama, mama ndo kukubali hapo. Nikamwambia mama, sasa nikikaa huku kuna baadhi ya watu wengine sitakutana nao, kuna vitu inabidi nifanye na watu mbalimbali mradi niendelee kukua. Sasa nikikaa huku hakuna kitu chochote nitakuwa, nitabaki pale pale siku zote. Kwa hiyo inabidi nitoke nikachangamane na watu. Kwa hiyo jamaa ndo alivyomwambia mama, mama akamuelewesha, mama ndo akakubali sasa. Ndio kutoka.
Bali sasa rasmi ukaruhusiwa kuja Dar es Salaam.
Sema basi nenda. Kama ndio hivyo basi wewe nenda mwanangu.
Okay.
Akanibariki.
Akakubariki kuja Dar. Sawa. Baada ya kuingia Dar sasa, maisha yalikuwaje? For the first time umeingia Dar es Salaam, umefikia kwa mwana. Sio kila mwana ana appreciate mwanae kufika kwake. Anaweza kukukubali kwa miezi miwili mitatu, end of the day akaona mbona kama mwana hajitambui hivi, hajaamua kufika sehemu fulani ambayo anatakiwa afike. Mwana anatakiwa ajipalaganye hapa, asepe aende kakae sehemu fulani. Kwako ilikuwaje?
Ndio hivyo siku zote wanaotupokea mjini huwa wanatuona kama vile sisi tumechanganyikiwa. Ndio hivyo ilivyokuwa. Tumekaa naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, matatizo yakaanza. Zile hela zote nilizotoka nazo Mwanza nimekula zimeisha. Sio unanielewa? Nimemaliza alafu sina mtu yeyote ni huyo jamaa mwenyewe anishika mkono. Kwa baadaye akanichoka. Niliona tu kwa vitendo. Anza kunishauri, mwanangu, sasa usifanye biashara. Fanya biashara yoyote tu. Tafuta hata duka ukae. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya sanaa ndugu yangu. Mimi nakaje tena dukani? Ni kweli akawa alianza pale amenipa mtaji. Kuna kipindi nilikuwa nauza t-shirt. T-shirt zangu. Piga pale brand yangu, thanks mama, nikawa nauza. Sasa unaelewa sina sehemu nyingine ya kujishikiza. Niko pale pale kwenye t-shirt, nauza t-shirt mara ziende. Kuna muda mpaka t-shirt zije ziishe, umeshakula mtaji. Kwa hiyo inabidi uanze tena moja. Siku moja mwana akaniambia, mwanangu, mwezi ujao mke wangu anakuja. Tafuta pa. Yaani hakuniambia, aliniambia mwezi ujao mke wangu ana
Nafanyaje? Kama nakuona.
mwezi ujao mke wako anakuja. Akili ndio kaanza, hapa nafanyeje hapa? Hapa nafanyeje hapa? Basi bana, kwa na mwanangu tulikuwa tunachat naye sana Instagram. Nikampanga yule mwanangu akanielewa shida yangu. Akasema basi huyu mke wake anakuja. Akaniambia basi mdogo wangu wewe njoo ukae hapa. Njoo ukae hapa maskani. Tunaona tunafanyeje. Poa, mimi nikatoka kwa yule mwana, nilipotoka kwa yule mwana nikaenda kwa yule rafiki yangu tena mwingine ambaye nimempata Instagram. Nimekaa pale, nilivyokaa pale sasa ndio kidogo kidogo mambo ya si unajua mtandaoni huwezi ukaishi maisha magumu. Mungu ka bless hivyo. Angalau sasa hivi nimekaa sehemu nimepoa hivyo, maisha yanaendelea.
Nakumbuka bwana, mimi ni mpenzi sana kuingia TikTok. Sifuatilii sana ila najua baadhi ya vitu ambavyo vinawahusu watu. Niliingiaga live moja nikakutana na dada anachamba sana. Yule dada aliongea sana. Kuna vitu vingi aliongea na najua ushajua namzungumzia nani. Alizungumza akawa anasema Sabato anapenda kulelewa. Sabato nilimpangia chumba. Sabato sijui hivi na hivi. Maneno yalikuwa mengi, nikaanza kumtafuta Sabato kwa sababu Sabato namjua kutokana na vituko anavyovifanya. Lakini sasa nikajiuliza Sabato huyu anayemzungumzia hapa ndio Sabato huyu? Kabidi nimtafute sasa. Wewe nenda kamuulize, alikuwa anakaa sehemu fulani, sasa hivi amehama. Nimemfukuza nyumbani kwangu. What happened kwako wewe na huyu msichana? Ni kweli mlikuwa kwenye mahusiano? And is it true aliwahi kukupangia? Nini kilichotokea hapa kati?
Kwanza ni nani?
Sasa mbona Sabato anataka kujifanya amjui? Yaani anataka kujifanya amjui ikiwa ameshamjua anamzungumzia nani?
Mimi sijui nisemeje. Sitaki kuongelea kwanza.
Usimzungumzie yeye, zungumzia to your side. Is it true mlikuwa kweli kwenye mahusiano? Na kweli aliwahi kukupangia chumba? Na kipi kilipelekea mpaka nyinyi mkagombana?
Hatujawahi kuwa kwenye mahusiano.
Okay, that's the first.
Second, aliwahi kukupangia chumba?
Hajawahi kunipangia chumba.
Na cha tatu,
Cha tatu ni ile
nini kilitokea mpaka akaamua kuzungumza hivi?
alinipenda afu sikuwa tayari kuwa naye.
Unamaanisha kile alichokifanya kule alifanya kwa ajili ya kumchafua Sabato ama ni nini?
Hivyo tu uchafuzi wa watu, kuchafua majina ya watu. Watu wengine mashuhuri kidogo.
Nataka nimwambie kitu Sabato. Unajua Sabato, nikwambie kitu? Mimi umeniona jinsi nilivyo. Mimi najua vitu vingi sana ambavyo sidhani kama wewe mwenyewe unavijua. It's about you. Si unaelewa?
Unajua vitu vyangu mimi?
Yes. Ukitudanganya sisi tunaelewa kama unatudanganya. Sabato anatudanganya hapa, anasema kwamba hajawahi kupangiwa chumba.
Sijawahi.
Hajawahi kuwa na mahusiano na huyo dada. Hajawahi kufanya chochote. Unajua niliwahi kumfuata huyo dada nikamuuliza, akaniambia it's true mlikuwa kwenye mahusiano lakini mkashindwa kulast kutokana na ulikuwa una mahusiano mengine ndio aliyopelekea nyinyi wawili kutengana na yeye kuamua kukufukuza nyumbani kwake. Hicho ndo ambacho nilikipata.
Yaani kwanza unajua hapo namuongelea nani? Maana hapa kuna watu wawili afu nawachezesha kwenye track moja. Yaani
Zungumzie huyo huyo ambaye unaona mimi namzungumzia.
huyo anasema amenipangia chumba, uongo. Mimi sijai kupangiwa chumba na msichana. Msichana gani akupangia mimi chumba? Hayupo, hajawahi kupangia mimi chumba na msichana. Sijai kupangiwa chumba na msichana. Mimi ndo nasema kwamba alinipenda na ndio hivyo, nilikuwa na mtu mwingine, hatukuweza kukaa tayari. Yeah.
Kwa maana hiyo mpaka hapo Sabato akashatukubalia kwamba ni kweli mahusiano yake yeye na huyu msichana hayakukaa kwa sababu alikuwa na mwanamke mwingine. Sabato, unawezaje kuwa na mahusiano na wanawake wawili kwa wakati mmoja? Kijana wa miaka 21. Ndio maana tunaambiwaga watoto 2000 tuna mambo mengi sana ya ajabu. Sasa hivi jamani, naomba kwa heshima na taazima, kuanzia mwaka 2000 mpaka 2003 tuonekane ni watu wazima. Alafu kuanzia 2004 kwenda huko waonekane ndio watoto, maana watoto 2000 tunasemwa sana, alafu sasa hivi wengine tumetulia. Watu 2001 na 2 mna shida gani?
Kwanza cha kwanza sijui nisemeje. Nilikuwa tayari na mtu wangu.
Okay. Kwa maana yeye huyu ambaye alikuja kukutangaza kule kukuta una mtu wako.
Alinikuta niko na mahusiano.
Na ukakubali kuingia naye kwenye mahusiano.
Sikukubali. Ile ilikuwa ni ile tu friend, si unajua kwamba ukaribu, si unaelewa zile ukaribu.
Ah, ukamweka ukaribu sasa. Okay.
Kwa hiyo tuseme tu kwa kipindi kile nisiwe mnafiki, nilikuwa sijatulia. Kwa hiyo nilikuwa naona ni halali wote wawili, si hawajuani. Na bahati nzuri nilimwambia kwamba mimi na mtu wangu fresh fresh, hata jua na alikuwa anajua kabisa mimi na mtu wangu.
Okay. Okay.
Sasa ilipofikia hatua kwamba yule mtu wangu anashika sana simu yangu, shika sana simu. Kwa mimi nikamwambia hapa sasa utakuja kuniharibia huko, sababu mimi huko ndo napenda huko. Afu mwisho wa siku huko itakuja kuwa noma. Kwa pale ndio ugomvi ulipoanzia.
Sasa.
Purukushani zikaanzia pale.
Ndio wakaanza kugombana mitandaoni. Huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Tukiwa hatujui yupi ni wifi yetu wa kweli, yupi wifi yetu sio wa kweli.
Umechanganyikiwa
Walituchanganya. Mimi nilichanganyikiwa kiukweli.
hadi wewe.
Hey. Kama jizo yupi wifi yangu, yupi sio wifi yangu. Sasa Sabato kweli, Sabato anachanganya hawa ndugu wawili jamani. Sabato ni dhambi kwa Mungu. Na ulikuwa unataka kuwa mchungaji kweli? Kwa hali ungeweza kuwa mchungaji.
Kwa kile kipindi pia nilikuwa nachanganywa na watu. Unajua ogopa ile unaangalia na followers 200,000 pale. Nimevurugika.
Unajiona wewe ni mkubwa.
Star mkubwa. Kwa hiyo nikasema mimi mkubwa bana. Kwa hiyo nilikuwa nishachanganyikiwa.
Acha tu.
Kwa mtu yeyote kwa kipindi kile, mtu yeyote alikuwa akija kuni DM, Sabato mambo poa, vipi nakupenda, uko wapi?
Kwa huangaliagi. Yaani ni twende.
Siangalii where are you, njoo. As long as you girl, oh my friend, come here to do.
Hapa sasa ndo nimeelewa. Kwa hiyo umetuhakikishia it's true ilikuwa.
Kwa kile kipindi.
Yes, on that time, yeah.
Yeah, lakini kwa sasa hivi nishakuwa, si unaelewa baba.
Umekuwa baba tena.
Nishakuwa baba. Sina mtoto lakini ni baba.
Ah, okay. Ah, ukishafikisha miaka 20 umeanza kuwa baba kumbe.
Yaani mbona kama vile unaniweka kwenye mtego wako?
Yaani umeshafikisha miaka 20 ukiwa miaka 20. Mtego gani sasa? Mbona kama Sabato anataka kunifanya mimi nionekane ni mbea? Eti jamani ndugu zangu.
Yaani umekuwa mtu mzima, namaanisha nimeshakuwa mtu mzima, akili imepanuka kwamba nimejua kuna magonjwa mbalimbali, kuna UTI, kuna malaria, kuna nini, kwa inabidi nitulie.
Ah, okay, sawa sawa.
Sabato kama Sabato, mtoto wa
Sabato alishakutana na hivi vitu, UTI alishakutana navyo.
Sio mimi, ni wewe mwenyewe ndio umesema kuna UTI. Inamaanisha tayari ulishakutana nazo huko nyuma.
Sijakutana nazo, lakini kwa inavyosemekana kuna magonjwa mengi ukifunga wewe ni mjuaji utaishia pabaya. Kwa hiyo ibidi nitulie.
TikTok imempa faida gani Sabato? Tumalizane na hii ya TikTok alafu tuingie kwa Chief Goodlive.
Faida ndo kama unazoziona. Sio nilivyo au nione
Nakuona tu umevaa nguo.
nguo.
Umevaa nguo ambazo watu huaga wanavaa.
Yaani ukiniangalia kwamba unanionaje kwa mfano? Yaani kwa mfano ukikutana na mimi pap, unaona ni mtu aina gani?
To my side, subiri kwanza. To my side ambaye mimi naweza nikakuona anytime ambao unahitaji kukuona, nitakuona ni wa kawaida. Ili swali tuachie tu watu ambao ma subscribers ambao wamesubscribe huko YouTube watajua jinsi ya kujibu.
Wewe
Mimi nikikusema nikuangalia, mimi nakuona ni wa normal tu, like the way you see me, the way I see you, it's normal.
it's normal.
Hey. Ila kuna watu kule wakisema wakimuona Sabato wanasema yes, Sabato ni star.
Faida ya wewe kwa nini umenitafuta? Yaani kwa nini umenitafuta DJ kuni?
Kwa sababu nilikuwa nataka kuzungumza na Sabato.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo ndio faida ya kwanza.
Ya pili,
Faida ya pili, nakula, nashiba, maisha yamebadilika, napata hela kumtumia Mama Sabato.
maisha yamechange. Okay.
Kama jana, sinaga siri, jana nimemtumia Mama Sabato hela. Sitaki kuwa mnafiki. Kwa angalau maisha yamebadilika. Sio tena yule Sabato ambaye alikuwaga kule tena imba Mwanza. Sifanani na wale wa kule. Hata juzi nimeenda Mwanza nikawacheki. Nimekutana na watu ambao nimeishi nao kule. Nikasema Mungu akutusaidie. Kwa hiyo nimebadilika. Nimemove from one place to another place.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo sana kwenye hii kazi yako, haswa baada ya kupata au famous ambao uko nao sasa hivi?
Changamoto ya kwanza, wadada wengi
Wadada, punguzeni DM kwa Sabato.
wananisumbua mpaka sasa hivi nimeamua kuweka nguvu kubwa kwa mpaka kupata management kwa sababu ya hao, kwa sababu nilikuwa napoteza mwelekeo.
Mlikuwa mnamtongoza sana Sabato mpaka ameanza kuchanganyikiwa. Jamani, mpeni hata uhuru na yeye wa kuwa na mahusiano mamoja. Mtakuja mfe bure kwa UTI. Shauri zenu. Sabato amesema ameshakutana na magonjwa mengi. Ndio maana ameamua kutulia.
Simwamini yule dada. Huyu ni mchawi.
Mimi
Ndio hivyo. Kwa hiyo kuna ile mtu anakufuata kwamba nakupa maisha, nitakufanyia nini, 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 mama mtu mzima. Kwa ni changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku unajitafutia tu malaana ya bure. Mtu mama kabisa mzima anakufuata wewe mtoto nini nini hivyo. Kwa changamoto ya pili ni watu kukuona, yani huwezi kukaa kwa watu sasa hivi. Yaani watu hata kama ukifika kwa watu hawakuongeleshi wewe, wanaongea wao kama wao. Wanahisi labda wakiongea na wewe, dogo anajiona sana. Mimi nikutana na watu wengi sana, dogo anajiona. Kwa watu hizi tukaongea naye. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta mpweke. Ndio maana natoka nakuja sehemu kama hizi, nakuja kukutana na wanangu kwa sababu huko mtaani sio kama nashindwa kukaa mtaani kwangu. Ni vile watu hawataki kuongea na mimi. Wanaona labda najiona sana. Kwa hiyo nimepunguza na watu. Alafu najikuta sometimes upweke mwingi. Yes.
natamani kufahamu kitu kimoja. Umezungumzia swala la DM ni nyingi sana sana. Ulishawahi kufuatwa DM na wasanii wetu wa dada zetu hao wakawa wanatamani kudate na Sabato?
Ano, wakija ni kazi tu.
Okay.
Yes, wasanii hao kwa mfano
Kuna wamama watu wazima ambao wana umri sawa na mama Sabato.
hao wapo, hao wengi. Hata meneja wangu akikwambia, wapo wengi, anawaona. Mwenyewe ni shuhuda, huwa kuna muda anaweka voice anasikiliza WhatsApp, anacheka sana. Wapo wengi sana. Wapo wengi. Kwa kuna muda mimi sasa hivi siwajibu. Nawaambia hawajibi na wanalalamika. Kama ukija kwenye comment ukifuatilia, wewe Sabato mbona hujibu DM zetu? Siku hizi sijibu DM kwa sababu ya hilo tatizo. Sio nimekuwa star. Yaani namwachia mtu wa kujibu. Hiyo kwa huko.
Unamwachia mtu mwingine ya kujibu, sio wewe.
Sio mimi tena. Na anayewajibu anawajibu.
Short.
Yeah, hivyo.
Okay. Sawa. Pengine unahisi wanachokifuata kwa Sabato ni nini?
Ni vile tu Sabato, Sabato anajulikana.
Okay.
Ngoja tukae na sisi tujipatie umaarufu kule.
Umaarufu unawachanganya.
Unawavuruga hivi. Hakuna kitu kingine. Sasa amefuata nini kwangu? Mimi na hela. Hata 10,000 sina, anakuja kufuata nini kwangu? Ni hivyo tu umaarufu nini.
Okay. Sawa. Mimi.